Naitwa Aliko Kibona, mkazi wa Ileje. Nimekuwepo kama kiongozi wa wilaya ya Ileje kwa nafasi ya mbunge. Sasa hivi ni mbunge mstaafu. Na kilichonileta leo kwa hapa Mbebe, nimepata mwaliko kutoka kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameanzisha ujenzi wa ofisi ya tawi, na ujenzi huu wameona peke yao si rahisi kukamilisha. Kwa hiyo wametuita wadau mbalimbali ili tushirikiane nao tuweze kupata chochote kwa ajili ya ujenzi, na hasa hasa kwa kuanzia kununua uwanja kwa ajili ya kujenga ofisi ya tawi. Uwanja unagharimu shilingi 600,000 kwa mujibu wa risala yao, lakini nashukuru Mungu, mimi pamoja na waalikwa wenzangu tumefanikiwa kufikisha kiwango cha shilingi 750,000 na zaidi kidogo. Kwa hiyo tutaanzia hapo, tumewaagiza waanzie hapo. Mimi binafsi nimewaambia kwamba wakimaliza ujenzi wa ukuta, wakifika upande wa kupaua, mimi nitawaletea bati kwa ajili ya kukamilisha ofisi yetu. Ujenzi hauishi mara moja. Najua vipo vitu vingi. Uwanja umepatikana, tofali bado, mbao bado, madirisha bado, na vitu vinondo na kadhalika, na simenti, vitu vingi kwa kweli. Na tunakokwenda tunahitaji ofisi angalau zile ofisi za kisasa kidogo. Kwa hiyo wito wangu ni kwa matawi mengine katika wilaya yetu ya Ileje, kwa kweli tujitahidi. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amesisitiza kwamba chama hiki ni kikubwa, chama hiki ni moja ya vyama vikongwe katika Afrika.
Tumechangia. Namshukuru mgeni rasmi ndugu yangu Aliko Kibona, namshukuru sana ndugu yangu Elias Ndabila, nashukuru ofisi ya chama, dada yangu Maglanga amekuja kuwakilisha chama kwa niaba ya chama ngazi ya wilaya. Lakini pia nawashukuru wananchi wote wadau walioshiriki kuchangia. Kama nilivyokwisha kusema mle ndani kwamba Ileje yetu, kata yetu, tawi letu yatajengwa na sisi wenyewe. Hakuna sababu yoyote ile ya msingi kwa leo kutegemea mtu atoke mbali aje akujengea akufanyie kazi bila kuona jitihada zako ni nini. Na hicho ndicho ninachokifanya sana sana. Nasema haya kwa sababu juzi nilizungumza na leo narudia kwamba tusipokuwa na jitihada, tusipokuwa na mshikamano, hatuwezi kufanya lolote lile. Leo nashukuru tumevuka malengo. Hakuna namna yoyote ile ya kufanya zaidi ya kujenga sisi wenyewe. Ukianzia na mkuu, kwa mfano nimesema mkuu wetu wa wilaya anahamasisha kila kuitwapo leo, anatembea kila kuitwapo leo, kila anapogusa anazungumzia maendeleo. Amekuja Mbebe, ameenda Shinji, ametuhamasisha tujenge hivyo. Tutakapofikia mahala atakuja tusaidie. Sasa tukikaa kimya hatuwezi kuendelea. Haya yote ni jitihada. Wilaya ya Ileje ni kubwa sana, lakini unapopata fursa ya kutembelea mara kagusa, tunatakiwa si kushikamana. Tukianza ni rahisi kuunga mkono. Umeona jitihada la leo, watu wamechangia. Malengo ya kupata kiwanja cha ujenzi wa ofisi kimekamilika. Zote hizo tunapigania ni nyumbani, tukijenga ni alama. Mheshimiwa Rais anazungumza kila kuitwapo leo, kiongozi waache alama. Tunapambana, tunapigana kwa jitihada zetu zote ni ujenzi. Tunapofanya jitihada hizi tunaalika wenzetu, wanakuja kutusangia, wanachangia. Naamini wanatuchangia kwa sababu tuna mshikamano mzuri. Wakituchangia sasa, ombi langu kubwa, kile tunachokipewa kidogo tukifanyie kazi, malengo yakamiliki. Kesho na kesho unapoonekana tumekwama mahara, iwe rahisi kuambia tumesaidiwa paka hapa, lakini tumeishia hapa, tunahitaji sapota nyingine zaidi. Si vinginevyo inakuwa ni ngumu sana. Kama mmekaa hamjafanya lolote, mnategemea mtu aje awasaidie wakati nyinyi hamjafanya. Mkianza ni rahisi kusaidiwa.
Mimi ninachowashukuru sana wananchi wa Mbebe kwa wazo waliolibuni la kwamba wanahitaji kujenga ofisi za chama, na kimsingi mimi ninachoweza kusema kwamba ni hatua nzuri, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tuna chama bora na wananchi ni chama cha wanyonge kama ofisi zetu zitaendelea kuwa ni zile zile za miaka ya 70. Kwa kitendo cha watu wa Mbebe kuona kwamba kuna haja ya kujenga ofisi nzuri, Ambazo kimsingi zitakuwa ni maeneo mazuri ya kwenda kufanyia kazi, ni jambo la kuungwa mkono na kila mmoja. Na mimi hata aliponiita kwamba Ndabiwa atakuwa na harambee ya ujenzi wa ofisi ya chama, nisema ni jambo zuri. Nimekuja, nimeunga mkono, nimefurahi mgeni rasmi Mheshimiwa Aliko Kibwana amezungumza vizuri sana kuhusu maendeleo. Kwa kazi ya kwanza aliyofanya watu wa Mbebe, cha kwanza ilikuwa ni kutafuta uwanja. Uwanja wameshautafuta. Hatua ya pili wenyewe wameshachangishana wanapata 150,000. Lakini mahitaji yao ilikuwa ni shilingi 600,000. Na sisi tumekuja tumewasaidia tulipoweza, tumeweza kufanikisha lengo na bahati nzuri tumeshavuka. Kwa mmoja ninawashukuru wananchi wa Mbebe, lakini pili ninachoweza tu kusema kwamba ni vizuri maeneo mengine wakaiga haya ambayo yanafanyika kata ya Mbebe, kwamba maeneo mengine wajenge ofisi nzuri ambazo kimsingi zitasaidia hata watendaji wa kazi kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa nihamasishe tu kwamba viongozi wenye dhamana waendelee kuwatembelea wananchi vijijini, kuibua changamoto hizi zilizopo, na wananchi wengine ambao kimsingi wana uwezo wa kukabiliana na changamoto hizo, wadau, wananchi wa Ileje, basi wafike vijijini kwenda kuangalia changamoto zilizopo na angalia namna ya kuweza kuhamasisha maendeleo. Wakati mwingine kuna changamoto zinaweza zikawepo kwenye vijiji au kwenye mitaa, lakini sio lazima kiongozi aweze kuitatua. Wapo wengine ambao kimsingi hawana uwezo wa fedha, lakini wana uwezo wa kuweza kufanya ni kuandika maandiko ya kuomba misaada kwa watu wengine, wakaja wakasaidia. Kwa hiyo nihamasisha tu kwamba viongozi waliochaguliwa, walioteuliwa, basi waingie sana vijijini, baada ya wakati maofisini kusubiria watu waletee ripoti. Kikubwa nawashukuru sana wananchi wa Mbebe kwa hatua waliyofanya, na sisi wenyewe tutaendelea kuwaunga mkono. Lakini kipekee niwashukuru sana wadau ambao kimsingi tumeungana nao leo. Nikianza na Mheshimiwa Aliko Kibwana ambaye amefika moja kwa moja, lakini pia ndugu yetu Marcel Ndimbwa pamoja na kutokufika lakini amewasilisha mchango wake. Nimshukuru sana ndugu Eric Minga, mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi, ambaye nilipomwambia kwamba nenda Ileje kufanya shughuli moja mbili tatu, basi na mwenyewe aliahidi kutuchangia mchango wa 70,000 kwa ajili ya hiyo ofisi.
Naitwa Fred Kamendu, ni katibu wa chama, katibu tawi la Mbebe A. Kwanza napenda tu mimi nishukuru kwa harambee hii jinsi ilivyokwenda. Na washukuru wageni rasmi hawa waliokuja kutunga mkono, kutuchangia kwenye harambee hii. Hasa mgeni rasmi namshukuru sana, na wote waliohudhuria hapa, wale wapambe wake na wajumbe wote kwa ujumla. Kuna makatibu wa matawi, kuna viongozi wetu wa kata, katibu wa chama wa kata, mwenyekiti wa chama wa kata na wajumbe wote wa chama waliotunga mkono na wadau wote wanachama na sio wanachama waliokuja kusherehekea harambee hii, na washukuru sana. Hasa malengo yetu yalikuwa ni kupata hela ya kununua kiwanja cha tawi. Nafikiri wameshatupa mwanzo mzuri, na pia tumeahidiwa na ahadi zingine za kutusaidia kwenye ujenzi wa nyumba. Hivyo tunawashukuru sana. Naamini sasa ofisi ya tawi la Mbebe A itapatikana kupitia kwa harambee hii na nyongeza zingine, na sisi kwa nguvu yetu tutaionyesha kwa kufyatua tofali na kazi zingine zote zinazohusiana na ujenzi tutapambana nazo. Wameshatupa mwanga, wameshatupa mwanzo. Nawashukuru sana.